Ni Julai 5, 2025. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo nikiwa na moyo wa furaha kabisa, kwa kuwa ni siku mpya iliyotoka mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Kwa neema imeletwa kwetu, nasi tumeuona utukufu wa Mungu Baba aliye hai. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu inayokujia kila siku ikiwa imeandaliwa na Mchungaji Chris. Inapatikana kwenye Rhapsody for Realities au Rhapsody ya Uhakika Kiswahili, na hii ni Sauti ya Rhapsody. Jina langu Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema kuelewa moyo wa Baba. Kuelewa moyo wa Baba. Neno la msingi liko katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 56 ambao unasema, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu bali kuziokoa. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu bali kuziokoa. Katika ufafanuzi, tafakari ya leo inasema hivi: katika kuomba ili kuleta mabadiliko hasa katika mji wako, jiji au taifa lako, uelewa wa wazi wa neno na ufahamu wa nia ya Mungu ni wa muhimu sana. Kwa mfano, fikiria wakati ambapo kikundi kimoja cha Wakristo katika jiji au taifa fulani wanaomba kwa makubaliano kwamba hawamtaki afisa fulani wa serikali. Wakati huo huo, kuna kikundi kingine tofauti cha Wakristo wanaofanya kazi na kiongozi huyo huyo wa serikali. Nao huenda wanaweza kuwa wanaomba kila siku ili kiongozi huyo aendelee kufanikiwa na kubaki madarakani. Ingawa wale wanaotaka mabadiliko wanaweza kuhesabiwa haki, Mungu pia huzingatia maombi ya watoto wake ambao wamesimama kwa imani kwa ajili ya kiongozi huyo. Inafunua jambo fulani kuhusu asili ya Mungu, asili yake ya kuwa Baba. Unaweza kumtarajia atende kwa namna fulani, lakini hafanyi hivyo. Ni kwa sababu yeye hufikiri tofauti. Matendo yake yanaongozwa, matendo yake yanatawaliwa na upendo wake, rehema zake na kusudi lake. Fikiria habari ya Yakobo na Yohana katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 54 hadi wa 56. Walichukizwa na waliokuwa hawajajiandaa vya kutosha kumpokea Bwana Yesu na kuuliza, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uwaangamize kama Eliya naye alivyofanya? Lakini Yesu akawakemea, akawageukia, akawakanya, akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Bwana alionyesha moyo wa Baba uliojaa upendo na huruma katika huduma yake yote. Alielewa kusudi lake na alibaki mwaminifu kulitimiza kulingana na mapenzi ya Baba. Asili ya Mungu ni thabiti, haibadiliki. Yeye ni mwenye huruma na upendo. Anatenda kazi kwa hekima, daima akitafuta kuokoa na kuwaleta watoto wake katika upatanisho na kusudi lake la kiungu. Kuelewa jambo hili hutusaidia kuthamini kwamba kwa nini Mungu huenda asitende kila mara kwa jinsi tunavyotazamia, hata pale tunapofikiri kwamba shauku letu ina haki. Unapojisalimisha, unapojitoa katika neno lake, yaani unajitoa kulifuata neno lake na katika uongozi wa Roho wake, utazidi kujua na kutembea katika mapenzi yake makamilifu katika kila hali, na pia kuweza kuomba kwa ufanisi katika mwelekeo thabiti na sahihi. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa upendo wako, rehema zako na hekima yako. Ninatambua moyo wako, ninatambua moyo wa Baba, na ninajisalimisha, ninajitoa kwa mapenzi yako na kusudi lako.
Na ninatamka kwamba upendo wako na neema yako vinashinda maishani mwangu na katika maisha ya wale wanaonizunguka, ninapotembea kulingana na neno lako na kutimiza kusudi lako, katika jina la Yesu, amina. Naam, basi masomo zaidi katika somo la leo tunayapata kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 17, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9 na kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari ule wa 23. Bila shaka basi ujumbe wa leo umekubariki sana. Kama ninavyokushauri, usikilize tena mara moja, mara mbili, mara tatu, utaelewa Mungu anazungumza na nini na wewe kuhusiana na maisha yako ya kila siku. Basi kama una swali ama una ujumbe, usisite kutuandikia. Tumia nambari hii, alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki. Lakini kabla sija kuaga, kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, huu sasa ndio wakati mzuri kabisa, kwa sababu Mungu anawasiliana na wewe kwa njia ya Roho. Unapompa Yesu maisha yako, unamkubali na unamkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako, Mungu sasa anaweza kuzungumza na wewe zaidi na zaidi. Hebu sema sala hii baada yangu. O Bwana Mungu, ninamwamini kwa moyo wangu wote Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwana pekee wa Mungu. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na kwamba ulimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia sasa. Katika jina la Bwana Yesu ninapokea uzima wa milele katika roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Basi kama nilivyosema, sala hii inakuingiza katika ufalme wa Mungu. Namba zetu narejea tena, tuandikie alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.